Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako hii bora kabisa na katika studio hii, na haswa ukimwona pembeni yangu yupo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unataraji kupata ilmu iliyokuwa bora na maalumati yaliyokuwa bora na faida nyingi sana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyo kawaida tunapeleka salam kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutajua leo kuna nini. Maana yake ukimwona tunataraji kupata yale yaliyokuwa mazuri na makubwa makubwa na kuelimika katika hali iliyokuwa bora, hali kadhalika na mambo na furaha tunataraji kwenda kutawala katika maisha yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia kwetu fursa hatuipotezi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tayari tumekwisha peleka salamu kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama kawaida mimi ni mzee wa maswali, tukiwa naye basi maswali yataendelea siku hadi siku, na leo nitakuwa na swali la nje kidogo ya mada zilizopita. Leo nitakuwa na swali jipya kabisa, wewe kuwa tayari kupata faida hizi za swali hili. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Naam, tumekuwa tukipata baadhi ya nyakati za swala inatangulia adhana, na kumujibu wa adhana Mtume anasema mtu akiomba baina ya adhana ikiwa inaadhiniwa, basi majibu yake hupatikana kwa wakati, na Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuacha kujibu majibu ya mtu anayeomba wakati adhana ikiwa inaadhiniwa.
Sahih. Sahih.
Sasa kuna tunawezaje, kuna watu ambao wana maradhi yamewazonga. Je, kupitia adhana tunawezaje kuondokana na maradhi haya? Lakini pia kuna watu ambao tuna biashara zimekuwa haziendi vizuri, lakini kuna watu wamedhulumiwa, vipi wanaweza kurejeshewa kupitia adhana? Hali kadhalika pia kuna watu ambao wamekumbwa na mitihani mizito, wanatamani ndoa, lakini pia kuna watu wamekimbiwa. Vipi sasa tunaweza kuitumia adhana hii ili iweze kuturejeshea neema na iwe ni kufuli dhidi ya mambo mabaya, dhidi ya hasadi, dhidi ya uchawi, dhidi ya mashaitani? Tunawezaje kuitumia adhana kuwa ni sehemu ya ufunguo mambo yaliyokuwa mazuri, na tunawezaje kuitumia adhana kuwa ni sehemu ya kufuli kwa kila lililokuwa baya katika hali za aina kadha?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, masali yako ni masali mujarrab sana, na ni masali ambayo bila shaka yanatuhitaji kufungua kurasa, ili kadhalika katika yale ambayo tunayo yafahamu, basi bila shaka yawafikie jamii au yawafikie watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, neema mbalimbali, kheri mbalimbali, mafanikio yaliyojificha katika hatua mbalimbali, basi tuweze kuyaendea na kuyafikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ni kweli kabisa, adhana ndiyo kitu ambacho au ndiyo maneno ambayo lau kama mtu atajua taratibu zilizokuwa bora za kupita katika maneno haya ya adhana, hakuna mtu amewahi kuomba kwa taratibu hizo na kisha Akakosa kile ambacho alichokiomba. Walio wengi husema alhamdulillah kwa kuwa malengo hutimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kuna watu ambao wamekimbiwa na waume zao, na wapo wale ambao wamekimbiwa na wake zao. Wanatamani sana wake zao warejee, wanatamani sana waume zao warejee, waishi kwa amani, waishi kwa faraja, waishi kwa kusikilizana na hata kupendana katika hali ya aina moja au nyingine. Iwapo tutaitumia vema adhana kwa taratibu zake, hawa ambao wamewakimbia wenza wao watarejea haraka sana, maisha yataendelea, kheri zitatawala, makubwa yataendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wana madeni makubwa makubwa, namna ya kulipa hawawezi, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanazo kazi ambazo hizo lau wakizifanya vizuri, Allah atawajaalia kwa hurma na utukufu wake kuweza kupata kile ambacho cha kuweza kulipa madeni yaliyo wakabili katika hali ya aina kadha. Tukiitumia vema adhana kwa taratibu zake biidhnillah, basi bila shaka Allah atatupa asbabi ambazo kwazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaweza kulipa madeni yaliyo tukabili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wao wanadai, kuna watu wanawadai madeni makubwa makubwa na hata yale madeni madogo madogo, na wale wanaodaiwa wanao uwezo wa kuweza kulipa, lakini hawataki kwa maksudi, wakati mwingine kwa kujisahaulisha na wakati mwingine kwa kujitoa akili tu. Bila shaka tuseme biidhnillah, lau kama itatumika vema adhana kwa taratibu zake, Allah atajalia kwa yule ambaye anayedaiwa na amekuwa jeuri katika kulipa deni la mdai wake, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atajalia iwe isiwe ataweza kurejesha deni, kwamba kile alichokopa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, hata kwa anayetafuta kazi au yule ambaye ana kazi lakini anataka cheo, au kwa yule ambaye pia, hata kwa wale wenye maradhi, wanaumwa sana maradhi ya kisihri, wanaumwa sana maradhi ya kishetani, wanaumwa sana maradhi yanayoitwa ya kibaiolojia. Kwa kuitumia adhana ina nafasi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Tunasema kwa mujibu wa maarifa na ilmu, tunasema al-adhanu yataalafu min 50 kalima. Bila shaka tunasema hii adhan ambayo tunayonadiwa sana katika auqatu sala, zile nyakati za sala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka la ilaha illa Allah.
Naam.
Hii adhan Allah subhanahu wa ta'ala amejalia yataalafu min 50 kalima. Adhana Allah amejalia imetengenezeka kutokana na maneno 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio naanza sasa ili kukuonyesha we ndugu yangu namna gani tunaweza kuitumia adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Madeni unayodai ukalipwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maradhi yaliyokuegama yakakuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe uliokimbiwa alokukimbia akarejea kwa mahaba na mapenzi, lakini kadhalika na mambo mengi sana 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 kwa waliodhulumiwa na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Adhana imetengenezeka kutokana na maneno 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na maana ya maneno 50 maana yake ni khamsa, yani fil ashri, kwa maana ni sawa na tuseme 5 mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walhasanat biashri amthaliha. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia Namba 10 ni namba inayoonyesha wema mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika majambo ya namna ilivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Sasa tunataka tuitumie adhana, na ndio maana tunakushauri wewe ambaye bila shaka utataka kushiriki nasi katika dua hii. Ina taratibu, ina njia zake, ina namna zake. Kwa mfano, wewe ambaye unataka kushiriki nasi katika dua hii, labda kwa sababu kuna mtu amekudhulumu, iwe pesa, iwe nyumba, iwe shamba, iwe gari, hata kama amekudhulumu mume au mke, maana hata siku hizi kuna watu wanadhulumu wake za watu pia. Kuna wengine wanadhulumu waume za watu katika hali za namna hiyo. Hata kama umedhulumiwa katika hali ya namna hii, basi tunachokihitaji ni kupata jina lako wewe na jina la huyu dhalim ambaye amekudhulumu katika mazingira kama haya. Tufanye utaratibu uliokuwa bora na tukupe taratibu ili tuingie katika orodha ya dua hii ambayo tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 27 siku ya Alhamisi mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tumeona adhana ina maneno 50.
50.
Lakini kadhalika wa ayatul kursi tataallaf min 50 kalima, lakini na ayatul kursi nayo namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala, nayo pia ina maneno 50. Undhur baina al-adhani wa ayatul kursi.
Walatul kursi.
Tazameni sasa enyi ndugu zangu, baina ya adhana na ayatul kursi tanasuqun ajibun, kwa maana mahusiano ya kinetwork za ajabu na zinazoshangaza katika kuyafanya majambo yawe vile tunavyotamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini katika jambo ambalo linaloshangaza, hii maneno 50 maana yake nini? Ni sawa sawa na 5 fil ashri, ni sawa na 5 mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
5 mara
Walhasanatu biashri amthaliha, na mema kwa mujibu wa Qur'an hukaa katika mfumo wa namba 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ambaye unataka kushiriki nasi katika dua hii, ili kadhalika tukuweke wewe katika mfumo wa namba 10 ambao ndio mfumo wa neema, mfumo wa baraka, mfumo wa mafanikio, lakini ni mfumo ambao bila shaka lau kama watu watapita huyaendea vema yale wanayoyataka katika mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanashangaza, wastukhdimat fil adhan 17 harfan min hurufi lhaijaiya.
Naam.
Lakini adhan namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala, ameitengeneza adhana kutokana na harufi za alfabet zisizopungua harufi 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nazo hizo harufi 17, harufi ya kwanza ni alifu, harufi ya pili ni lam, harufi ya tatu ni ha, harufi ya nne ni kaf, harufi ya tano ni be, harufi ya sita ni re, harufi ya saba ni shini, harufi ya nane ni dali, harufi ya tisa ni nuni, harufi ya 10 ni mim, harufi ya 11 ni he, harufi ya 12 ni sini, harufi ya 13 ni wau, harufi ya 14 ni ye, harufi ya 15 ni aini, harufi ya 16 ni sad, na harufi ya 17 ni fe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. 17. Naam.
Hizi ndizo harufi ambazo zimeijenga na kuitengeneza adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Adhana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza ya kwamba mnaposikia muadhinu anaadhini, muombeni Mwenyezi Mungu kheri, kwa sababu hapo hujibiwa sana dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tumeona kwamba adhana inaundwa na maneno 50.
Sahih.
Na vile vile tukaona pia Ayatul Kursi inaundwa na maneno 50, lakini maana yake ni 5 mara 10.
50 sahih. Sahih.
Maana yake 10 ni namba ambayo inaonyesha yale mazuri mazuri na mafanikio yanakaa katika namba 10.
Sahih. Sahih. 10 sahih.
Maana yake kumbe ili tuitumie adhana lazima mtu akae kwenye namba 10.
10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunawashauri biidhnillah, wewe ambaye unataka majambo yako yawe vizuri, basi fanya haraka kuwasiliana nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa namba hizo ambazo unaziona, tukupe utaratibu haraka biidhnillah.
Naam. Naam.
Ingia katika orodha, huenda biidhnillah katika dua hii Allah akakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachoshangaza zaidi Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji ni kwamba harufi zilizotengeneza Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala nazo ni harufi 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 17 wa ta'ala. Naam.
Lakini wakati tunaona harufi 17 ndizo ambazo zilizoitengeneza Ayatul Kursi, tunaona hii namba 5 iliyo katika adhana, maana yake 50, 5 mara 10, maana yake ni nini?
5, 10. Naam.
Tunaona katika Ayatul Kursi kuna majina matano ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotajwa wazi wazi katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kullu harfin tatadammanu rak'atan min almafruda, kila harufi miongoni mwa harufi zilizoitengeneza adhana inadhamini rakaa moja miongoni mwa rakaa 17 za swala za faradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Ukihesabu swala ya faradhi, kwa maana sala tano, ukizihesabu zina rakaa ngapi?
Naam.
Utakuta zina rakaa 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idadi ya harufi ambazo kwazo harufi hizo zimeitengeneza adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17. Naam. Wa ta'ala. Naam. Harufi adhana.
La khaira illa fi salah, hakuna kheri isipokuwa kheri ilokuwa bora na ilokuwa nzuri hupatikana ndani ya sala.
La sala. Naam.
Hii ni dalili ya kwamba dua hii ya adhana ni ufunguo wa kila aina ya kheri na ni kufuli inayofungafunga kila aina za shari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shari.
Sasa ni namna gani basi inafanywa duaul adhan ili wewe ndugu yangu biidhnillah uchukue fursa ya maksudi kabisa kujiunga nasi kwa haraka sana, ikiwa unahitaji majambo yako yawe katika siratan mustaqima, katika njia iliyonyooka na mambo yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Bora. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Naam, ndugu zangu, bila shaka tunasema tukianza na adhana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, adhana ina maqati 12, kwa maana zile sentesi zake zipo 12, lakini na Ayatul Kursi namna alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala, nayo pia ina maqati 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 12. 12. Subhanallah. Naam.
Sasa inafanywa kwa utaratibu ufuatao. Naamini mwenye akili timamu na yule ambaye bila shaka anahitaji sana mambo ya kiilmu na maarifa, hapa sasa atakuwa anakaa vizuri na anasema alhamdulillah, fursa hii sihitaji kuipoteza, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu akawa ameyaweka mafanikio yangu ndani ya fursa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Adhana inakuwa kama ifuatavyo: Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Unaona?
Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni maktaatul ula, maktaa ya mwanzo katika adhan.
Naam.
Maktaa hii Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina harufi namba 14.
14.
Harfi namba 14 kwa wewe ambaye umedhulumiwa, au wewe ambaye mambo yako yamekuwa magumu sasa unataka yawe mepesi, au wewe mwenye maradhi ambayo unahitaji majambo yako yawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunapoisoma adhana, kwa maana tukasema Allahu akbar, Allahu akbar, hapa sasa tutasoma Ayatul Kursi mara 14 kwa jina lako, kwa nia yako, kwa lile ambalo wewe unalitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Manake tukisema Allahu akbar, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mwisho kabisa.
Naam.
Baada ya hapo tutakwenda katika nia Na kutaja mashakili ya mtu au dhalim aliyodhulumu na kumshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada hapo tutakwenda katika maktaa ya pili, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni maktaa namba 2 ambayo pia imetengenezwa kwa harfi ngapi? 14 Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
14.
Hapa tutasoma tena Ayatul Kursi mara 14.
14.
Kisha baada ya hapo tutakwenda katika maktaa namba 3, tutasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mara hii sasa maktaa hii imetengenezwa na harufi 17.
Naam.
Maana yake tutasoma Ayatul Kursi mara 17 huku tukisema na yale ambayo tunayataraji na kuyatamani yawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hivyo Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwani, kwa kutokana na namna jambo lilivyo kwamba kila panapokuwa na kituo cha adhana, maana yake tunahitaji kuzisoma hizo kwa idadi yake.
Yake sahihi kabisa.
Kwa hivyo kwa kila katika kituo maana yake kuna nia tunaingiza kutokana na kile tunachokitaka.
Sahihi. Naam. Naam, na jina pia la mtu katika jambo analolitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kisha tutakwenda maktaa namba 4, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tutakuja tena katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kisha baada ya hapo tutakwenda katika maktaa namba 5, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Naam.
Kisha tutaisoma Ayatul Kursi mara 17.
17.
Kisha tutakwenda maktaa namba 6, tutasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapa tutasoma tena Ayatul Kursi mara 7 biidhni, mara 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17 wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo tutakwenda hayya ala salah. Hii ni maktaa ambayo iliyotengenezwa kutokana na harufi 10.
10.
Ayatul Kursi nayo tutaisoma mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
10. Naam.
Kisha tutakwenda tena hayya ala salah.
Naam.
Kisha tutasoma Ayatul Kursi nayo mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mara 10.
Kisha baada hapo tutakwenda hayya ala alfalah. Hapa hii hayya ala alfalah nayo imetengenezwa kutokana na harufi 10.
10.
Basi tutaisoma Ayatul Kursi nayo mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
10
Kisha tutakwenda hayya ala alfalah, tutasoma Ayatul Kursi mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Kisha baada hapo tutakwenda maktaa namba 11, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii imetengenezwa kutokana na harufi 14.
Naam.
Ayatul Kursi nayo tutaisoma mara 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Itaisoma mara 14.
Na kila maktaa kunaingia majina ya wale ambao ni wahusika na majina ya shida au haja ambazo wao wanatakaziwe au wanazozishtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo utamalizia maktaa ya mwisho ambayo ni maktaa ya 12, la ilaha illa Allah. Hii nayo imetengenezwa kutokana na harufi 12, na hivyo utaisoma Ayatul Kursi mara 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 12.
Tazama, adhana imeanza na neno Allah, lakini ikafunga na neno Allah.
Allah.
Angalia, Ayatul Kursi imeanza na neno Allah, ikafunga na neno Al-Azim.
Allah. Naam.
Allah ismu min asma'illah, Al-Azim ismu min asma'i Allah.
Naam. Naam.
Katika hali za namna hiyo unaona tanasukun ajib, yani network za maajabu kabisa zinazoshangaza katika kuliendea jambo katika hali ya aina kadha biidhnillah.
Naam.
Kila maqta kwa wewe ndugu yangu ambaye Umepata fursa biidhnillah ya kushiriki nasi katika dua hii. Kila makta linaingia jina lako na aina ya haja au shida ambayo inayokusumbua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mambo hutatuka kwa haraka sana na mambo huenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna umesikia, hii ni adhana tu na ndo kwanza jambo limeanza. Tumeona kwamba namna hivi vituo vyake vilivyo, vituo 12, na ndivyo namna ambavyo pia kila kituo inatakiwa usome. Kila ukinapofika kituo usimame hapo usome Ayatul Kursi kwa idadi ya harufi hizo, kwa idadi yake, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini hapo inaingia nia. Ikiwa umedhulumiwa, nia itaingia hapo. Ikiwa jina lako unaitwa Hamisi, basi Hamisi utaingizwa hapo kwa shida yako maalum. Ikiwa wewe una biashara, itajwe jina ya biashara hiyo na nia ya biashara hiyo inatakiwa iweje, upande ufanikiwe. Iwewe una kazi, unatakiwa kazi upandishwe cheo, hapo ndipo patamu sana, na ndiyo kwanza jambo limeanza. Maana kila palipofikia kituo hapo inaingia Ayatul Kursi kwa idadi yake pamoja na nia na jina lako. Sasa tunakwenda tunaendelea ili ukaone, je, unawezaje kunufaika ikiwa wewe tayari unajiona ni miongoni mwa watu ambao wana viashiria vya kuihitaji dua hii. Ni mwafaka kabisa. Tena ni siku ya Alhamis tarehe 27. Kwa nini tarehe 27? Kwa nini ni siku ya Alhamisi? Hilo ni swali la msingi, na hapo tutakwenda kupaona Dr. Sheikh Yusuf Diwani atakapokuwa akieleza kwa nini imekuwa tarehe 27, kwa nini imekuwa siku ya Alhamisi, na dua hii ni dua wa adhana ambayo inabeba dhamana kubwa ya watu kwenda kufanikiwa ndani ya namba 10 katika hali za aina kadha. Naam.
Sahihi kabisa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Na ndio maana tukaitumia fursa hii kuambia kila yule ambaye anayeona bila shaka nina haja ya kulifanya hili na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanifungulia majambo yangu. Hii ndiyo fursa, ni sasa hivi, kwa maana usisubiri kesho wala baadaye. Tuwasiliane sasa, inshallah tukupe utaratibu, utekeleze haraka utaratibu huo ili uingie katika orodha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ukiangalia Ayatul Kursi namna zitakavyokuwa zimesomwa katika mkupuo wa adhana moja, zitakuwa zimesomwa Ayatul Kursi mara 162.
Naam.
Kama kuna adui anayekufanyia uadui, utaratibu huu kama tutapita vizuri, basi Mwenyezi Mungu atampa adui yako kazi ya kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa nini ikawa 162? Hii twende katika episode ifuatayo biidhnillah, utapata kuona namna gani jina lako limeingia kikamilifu katika adhana, na namna gani Allah anakwenda kuyatatua matatizo yako, na namna gani Allah anakwenda kuwapa adabu maadui zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida, sasa tunakwenda moja kwa moja katika jambo hili. Kubwa zaidi ni wewe kuchukua hatua. Hivi sasa piga simu uweze kujisajili na uweze kupewa utaratibu na muongozo wa kuweza kuingia katika dua hii, dua adhana. Na ikiwa tayari ndo kwanza imeanza, maana yake huko ndani huko ni patamu zaidi, kuna mambo makubwa zaidi. Ikiwa wewe na biashara haziendi vizuri, fursa ndiyo hii, chukua hatua. Ikiwa wewe unaumwa, una maradhi yamekuzonga, chukua hatua hii katika dua hii bora kabisa ambayo ina majibu ya aina yake, ambayo ukifanyiwa namna inavyotakiwa kwa taratibu wake, haina kawaida ya kumwacha mtu isipokuwa kukidhiwa haja zake katika hali za aina kadha. Wewe umekimbiwa, una mume au mke amekukimbia, unataka kuungana naye pamoja, basi fursa ndiyo hii. Hali kadhalika una kazi, unataka cheo, cheo kinapatikana hapa bwana, wala wewe usipoteze wakati, chukua hatua. Wewe na familia yako imekuwa mambo hayaeleweki, huyu hali yake na huyu wote ni sawa sawa, ikiwa na CV nzuri na vyeti vizuri, lakini wote hamueleweki. Tunasema sasa fursa ndio hii, chukua hatua wewe na familia yako ili kuingia katika dua hii moja kwa moja, ili twende tukapate mafanikio sote kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba darasa hili limeishia, tumepata Ayatul Kursi zitasomwa 162. Je, 162 ni nini? Kuna nini humu ndani? Hapo ni patamu sana. Usikose kufuatilia darasa lijalo. Kubwa zaidi, jisajili wewe na familia yako, tupigie kwa namba hizo upewe utaratibu kuanzia sasa. Kwa nafasi Ni chache mno, ni chache sana. Watu wanakusudia kuwa nao ni wachache. Kwa hiyo muda huu unapata tu taarifa hii, wewe chukua jitihada za maksudi kupiga simu upewe utaratibu uweze kujisajili ili usubiri tarehe 27 siku ya Alhamisi uwe pamoja nasi katika dua yetu itakuwa live kabisa hapa hapo chaneli yetu hii bora ya Shekhe Yusufu Diwani. Mambo yatakuwa ni mazuri. Tunasema tumeishia kwenye namba 162 ambayo ni idadi ya kursi zitakazosomwa ndani ya wakati mmoja. Je, kuna nini? Fuatilia, endelea kwa pamoja nasi katika darasa lijalo. Bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema mwisho darasa hili ndiyo mwendelezo wa darasa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.